Jumanne tulivu kabisa tarehe 28 mwezi wa 4 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima. Lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Boko Yondani wachuana ufalme miaka 10. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Na habari nyingine nasema Pondamali hataki kusikia ukocha wa makipa. Na habari nyingine nasema Yanga yawekea ngumu Simba. Ni kuhusiana na kitu gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Diamond atoa hoteli yake mapambano dhidi ya corona. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Gazeti Uhuru kweli Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Diamond afanya kufuru, anunua hoteli, ataka iwe hospitali ya dharura, karantini ya wagonjwa wa corona. Na habari nyingine katika gazeti nasema Azam yazinyoosha Simba Yanga. Ni kuhusiana na kitu gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. 2017 wachezaji wanne walisajiliwa Simba 2017 baada ya kumaliza mikataba. Dige akomaa Man United. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na Adli atoka na ila. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti la Uhuru kweli Daima. Na gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Mapro kuwagawa vigogo Yanga. Namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema FIFA mbioni kuruhusu wachezaji wa akiba watano. Rafael Nadal anasema nina imani tenisi itarejea kwa kishindo, ni baada ya corona itakapokuwa imekwisha. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema kumekucha usajili Yanga, corona yaichelewesha GSM kwenda kumaliza biashara na Ally Niyonzima, yaelezwa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema wawa na mazito ya ligi kuu Simba, Baba Aubameyang ambakisha Emirates. Hayo ni gazeti la Nipashe. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Diamond yapata hasara ya bilioni 3.2. Kwa sababu gani? Basi jinunulie gazeti hili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema serikali yawasiliana na kocha anayedai FKF ni huko nchini Kenya. Wakala asema Neymar alikaribia kutoa Chelsea. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Diamond Zari kimeeleweka, corona ikiisha tu mambo ni moto. Na habari nyingine nasema Man United kuwauza Pogba, Lingard ili kumnasa Sancho. Habari nyingine nasema Babu Haisa atoa siri kujificha Mwanza. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Na gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kiwango Yondani Boko wafunika ligi kuu. Kagere ampa mbinu Mbelgiji Simba. Gazeti la Mwananchi. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inayosema Luke atuma masharti ya ubingwa Simba. TFF yasema tayari tuna uamuzi wote. Saa mbili za Ndemla na Simba Sports Club da. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Mwamuzi asema nilitimua viongozi hotelini usiku. Alipewa jina la Mlokole sababu ya kugomea pesa kubadili upepo. Papia chimba mkwara usajili wa kiungo. Yuko ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa inasema kiboko yao Mourinho amtaja bora kati ya Messi na Ronaldo. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 11, Cristiano Ronaldo bado yupo kwa sana Juventus Turin. Gazeti jingine ni gazeti Bingwa lenye likipambwa na habari kubwa inasema Ismail Modewj vitani. Bao la Morrison latajwa, Luis naye ahusishwa. Diamond Zari mambo ni moto. Chibu amlainisha The Boss Lady kwa mashairi matamu. Mkali huyo wa Jeje asisitiza baada ya corona kuyeyuka kitu na boksi. Valdi asema Acheni utoto, corona ni hatari. Watu 300 tu uwanjani EPL. Habari kamili katika ukurasa wa 9 ndani ya gazeti hili la Bingwa. Ronaldinho hajawahi kuwaza nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti Burudani lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Clatous Chama Nkana Rangers, ishu iko hivi. Haya basi, jipatie nakala yako hii uweze kujua kwa undani zaidi. Licha ya kusaidia familia 500, Diamond aipa serikali hoteli yake, corona yamkosesha mabilioni. Undani mapesa ya TFF kutoka FIFA, habari kamili kutoka ukurasa wa 2. Sven asema tunataka ubingwa kihalali. Na Man United kumnunua Sancho kwa pesa za Pogba. Hili gazeti la Burudani. Na habari nyingine nasema Samantha mtangazaji aliyebeba wananchi kiuchumi, habari kamili kutoka ukurasa wa 7. Gazeti la Burudani ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 28 mwezi wa 4 2020. Basi kabla kuondoka, tazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo, na katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Mtanzania, ikiwa ni katuni ya Mzee Baba. Mzee Baba yupo na rafiki yake hapa. Mzee Baba anasema, aisee, kumbe Mwagito ameenda mbele. Jamaa anasema, we kweli vija Ulaya kutamu, yaani hadi Mwagito. Basi mzee Baba yeye akashangaa tu, akasema, yaani hapa tukiongeza mwendo kidogo tu tunamkuta alitutangulia kuondoka. Jamaa kabaki tu anashangaa, hivi kumbe alimaanisha kwamba ametangulia. Na katuni nyingine ni katuni ya Wakudata. Katuni ya Wakudata hapa. Wakudata bwana yupo na mwanamke hapa. Huyu mwanamke amevaa barakoa na Wakudata naye amevaa barakoa. Basi huyu mwanamke anamuuliza Wakudata, hivi kweli umefunga? Basi Wakudata anamuuliza naye, hata wewe umefunga? Huyu mwanamke anasema hapana. Yeye akasema sasa, Wakudata sasa anabadilisha mada, anasema umefunga barakoa? Anabadilisha mada. Basi huyo ni Wakudata akihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 28 mwezi wa 4 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumanne njema.